Nikikumbuka Yesu, ni wewe umetutendea. Tumeanza huduma hii ya uimbaji, tumeanza kwa shida sana, lakini wewe Yesu umetutendea. Ni wewe mpaka hapa tulipofika, ni wewe Yesu, hakuna Mungu mwingine, ni wewe peke yako. Kuna wengine wamelazwa hospitali, wengine wameandikiwa operation, lakini wewe na mimi tuko hapa. Wewe ni nani? Umemfanya nini Mungu? Ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu umetutendea. Ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu umenitendea. Yesu umetutendea. Ni wewe Yesu, ni wewe.
Ile fimbo yake akayapiga maji, Israeli wakapata njia. Hiyo fimbo ya Musa ilitenda maajabu kwa Farao, ilipogeuka ikawa nyoka mkubwa, ikawameza nyoka wa kichawi wote wa Farao. Farao alipoyaona mapigo 10 ya Mungu, akawapa ruhusa Israeli ili waondoke, wakamwabudu Mungu wao kule jangwani. Farao akamwambia Musa akisema, nitawapa ruhusa Israeli ili waondoke, lakini akina nani watakaokwenda? Musa akajibu mbele ya Farao, tunapenda watu wote, hatuachi hata mtu. Tunapenda na mali zetu, hatuachi hata kitu, maana vinahitajika vikatumike kwa Bwana. Wakaanza safari wakiongozwa na Musa na wazee wao na watoto wao pamoja na mali zao. Wakaanza safari wakiongozwa na Musa na wazee wao na watoto wao pamoja na mali zao. Farao alipoona Israeli wameondoka, akajua amekosa watu wa kufanya kazi. Akakusanya majeshi yake kuelekea jangwani, akawarudishe Israeli warudi huko ndani, wakikataa waue wasifike Kanaani. Maajabu ya Musa aliyaonyesha kwa Firauni alipoinyosha fimbo kuyarudisha maji ya bahari. Jeshi lote la Farao akamezwa na bahari, ikawa historia kwa Wamisri hata hivi leo. Jeshi lote la Farao akamezwa na bahari, ikawa historia kwa Wamisri hata hivi leo.